Ndiye utakayegharamia. Kwa hivyo zungumza na mwanao ajiepushe na hayo mambo. Tukitoka kaunti ya Mombasa tuangazie mengine. Mashirika ya misaada yameonya kuhusu mgogoro mbaya wa chakula katika maeneo yaliyoathiriwa na ukame ya kaskazini mwa Kenya, huku yakitaka hatua za haraka kuchukuliwa ili kuepusha maafa. Kulingana na mshirikishi wa miradi ya shirika la Christian World Service CWS, Michael Kendagor, kaunti ndogo za Laisamis na Horr Kaskazini huko Marsabit ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika zaidi.
Taswira ya mifugo waliokonda ndiyo inatukaribisha kwenye kaunti ndogo za Laisamis na Horr Kaskazini, kaunti ya Marsabit. Picha hizi za kusikitisha ndizo dhihirisho la makali ya ukame katika kaunti hii. Mizoga ya mifugo waliokufa ndiyo jambo la pekee linalowakumbusha wakazi kuhusu idadi ya mifugo wao ambayo inazidi kudidimia. Maeneo asilia ya kunywesha mifugo yalishatoweka, huku visima vilivyochimbwa pia vikizidi kunyauka. Baadhi ya maeneo ya kaunti ya Marsabit hayajashuhudia mvua kwa zaidi ya miaka 3 sasa, huku wakazi wakipoteza zaidi ya mifugo milioni 1 kwa ajili ya ukame na kuwasababishia hali mbaya ya ukosefu wa chakula.
Kuna wakati hata watu hakuna kitu wanakula, wengine wanapata one meal, wanakula tu chakula mchana na usiku wanalala.
Kwa kweli gharama imetushinda ya maduka. Hivi sasa tunaona chakula tunarudishia CWS sana, shukrani kubwa.
Watu wanaumia sana, wale walemavu wanakaa tu kwa nyumbani, hatuna chakula, hatuwezani hata kwenda kubeba kitu.
Ukosefu huu wa chakula umechangiwa pia na mizozo baina ya makabila tofauti tangu mwaka 2019. Mashirika ya misaada yameingilia kati katika juhudi za kupata suluhu kwa hali hii ambayo imezidi kuwa mbaya kila uchao. Aidha, maafisa wa miradi ya shirika la Christian World Service kutoka Canada wamefika hapa kugawa misaada ya chakula kwa zaidi ya familia 4,000 kwenye kaunti ndogo ya Laisamis, shirika hilo likiibua wasiwasi kuhusu hali ilivyo kwenye kaunti hii ndogo.
The area has never received rains, I think, for the last 4 years, and the situation is very, very dire. Many livestock, a total of over a million livestock has been lost, has been reported to be lost. And the ones that are here now are emaciated and others are dying.
Kuna watoto ya shule, watoto ya primary wengine hawana chakula, wengine wanaacha shule kwa sababu hakuna chakula.
Sasa wataalam wanaonya kwamba mzozo huu wa chakula tayari umefikia kiwango hatari cha dharura, huku kukiwa na ishara kwamba huenda hali iliyoko ikawa mbaya zaidi ikiwa ukame utaendelea kukumba eneo hili.
Sasa mtoto anatembea 15 kilometers from home kuja shule bila pengine hata chakula ya asubuhi nyumbani, na anakuja shule kusoma na tena alasiri hakuna chakula tena, itabidi huyu mtoto aende atafute chakula nyumbani, inaweza inaleta shida.
Na kuna wengine pia kwa sababu ya hii kiangazi ama ukosefu ya chakula pia wanjaweza kupata wakati wa kwenda kwa shule kwa sababu ya kuchungu.